Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmechoka sana? Eh? Mmechoka? Hebu simama. Jinyoshe. Kohoa kidogo. Haya, uketi sasa. Amen. Kuna jambo moja Roho Mtakatifu alikuwa ananinong'oneza hapa. Unajua Bwana Roho Mtakatifu ukipewa kitu huwa ni special kwa sababu ya maeneo fulani. Sasa wakati nikiwa pale nikasikia sauti inaniambia moyoni mwangu, inasema hivi: nina vita na watu wawili, lakini wote wa design moja. Nimefurahi. Yaani Mungu ana vita na watu hawa, ila wote ni wa design hii moja. Yaani hao Mungu ana shida nao, na hawa ni wachawi. Sawa sawa, eh?
Amen.
Ni wachawi, sema wachawi.
Wachawi.
Serikali yetu haiwajui, lakini Mungu anawajua. Si sawa eti?
Amina.
Tutaitii sana serikali yetu na tunaiheshimu sana. Na ndio maana ile siku nilisema tukiwakusanya katika ulimwengu wa roho tutawachinjia hapa hapa, na afande yupo. Inua mkono afande. Tutachinja hapa. Alafu wewe kwa sababu huna sheria ya kutukamata, tumechinja katika ulimwengu wa roho. Ukitufikisha mahakamani tutakuuliza tumemchinja nani? Dunia ielewe hivyo. Si sawa? Sasa Mungu ana vita na watu wa design mbili, watu wa aina mbili, lakini ni design hii moja. Wewe mchawi unayewafuatilia watu wa Mungu, yaani ni aheri uwe na mikoba uende ukaroge baharini, uende uroge milimani, ila usimguse Mungu kuwafuatilia watu wa Mungu. Mungu ana kesi na mchawi wa design hiyo. Yaani ukweli lazima afichuliwe. Na hiyo ndio kampeni. Na mchawi mwingine wa design nyingine naye yuko hivi: ni afadhali uvae nguo nyeusi ukajenge viduku porini, uanze kupiga majebele, watu wakufuate huko wenyewe, kwa sababu unawapoteza. Lakini usivae suti ukashika Biblia ukaitumia kwa uganga. Mungu ana vita na wewe. Wale wote wanaotumia Biblia kwa mazingaombwe, unajua Tanzania wapo. Kama hamjui, mimi nakwambia wapo. Unajua duniani wapo. Na bahati nzuri nasema hili ni neno la Bwana. Mimi nasema ulimwengu wote tukiwa hapa Kigamboni tunawakilisha. Ukiona hawa watu wako hapa, ujue wanatupeleka mpaka Marekani. Baada ya muda wale watu wa Marekani wanaojua Kiswahili na mmebadilisha, mnavaa suti, yani uganga kuutoa kwenye viduku na mkajenga mahekalu, mkatumia Biblia kwa uchawi, mnisikie popote duniani. Nasema hivi, Mungu ana vita na nyie. Na Mungu ameahidi hata nyamaza. Maana sasa anainua watu wapige kelele. Anasema ni kama mwanamke mwenye uchungu wa kuzaa mtoto. Wanaume hamjui hiyo, wamama wanaitambua. Na mimi nasema hivi, wamama mtakuwa mashahidi wa andiko hili la Isaya Hebu shika maiki baba. Nisome hilo andiko. Hey, soma hapa.
Isaya.
Hama tu, hamna shida.
Asante.
Isaya.
Isaya 42 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, siku nyingi nimenyamaza, nimenyamaza kimya, nimenyamaza, nikajizuia.
Siku nyingi nimenyamaza. Nimenyamaza kimya. Nimenyamaza. Nikajizuia.
Sasa nitapiga kelele.
Sasa, hebu sema sasa.
Sasa.
Rudia tena sasa.
Sasa
nitapiga kelele.
Nitapiga kelele.
Kama nani?
Kama mwanamke.
Kama mwanamke
aliye katika kuzaa.
Aliye katika kuzaa.
Aliye katika kuzaa.
Aliye katika kuzaa.
Nitaugua.
Hata kama ukiachia tu hapo hapo baba, ulimwengu umejua tuna ushahidi gani wa kuwapiga wachawi.
Amen.
Ulimwengu unajua. Ulimwengu unajua tuna ushahidi gani? Maana Mungu mwenyewe anasema hivi, nimenyamaza yatosha. Nimenyamaza imetosha. Kuichafua Biblia kwa matumbo yatosha. Paulo akasema wengine walihubiri Injili kwa sababu ya njaa. Na Mungu anasema hivi, nilikuwa naangalia tu na mwandaa mtu atakayesimama. Na Mungu ni fundi. Nikwambia kitu, aliwaangalia tu wana wa Israeli wanateseka miaka yote mpaka miaka 400. Na wakati huo alikuwa anatazama mbali sana, anamuona mtu atakayemtengeneza baada ya ukimya wa miaka 400 watu wake wanateseka. Mwisho ulipofika akamuandaa Musa, akasema utakwenda kuwaokoa watu wangu kwenye mateso yao, maana nimesikia kilio chao. Usifikiri Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli wakati Musa alipokuwa mchanga. No, alisikia kilio cha wana wa Israeli hata Musa hajatungiwa mimba. Na inawezekana hata mama yake, hata babu yake, hata nani nani nani. Miaka 400 sio mchezo. Na ile miaka 400 yote wako kwenye mateso, Mungu yuko kimya. Sasa leo nataka nikwambie kitu hiki. Mungu usifikiri alikuwa haoni, na sio kwamba Mungu haoni, anaona kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia hivi, Mungu anavita na hao watu. Sio mchungaji Kaveya, sio mchungaji Segera, wala sio mchungaji Kika. Mungu anavita nao kwa sababu anasema hivi, nimenyamaza kweli kweli, na nilikuwa nimenyamaza, nimejizuia. Sasa alichokuwa nakisubiri Mungu kimefika. Alichokuwa anasubiri Mungu kiko tayari Kigamboni. Alichokuwa anasubiri Mungu kiko Tanzania. Alichokuwa anasubiri Mungu kiko ulimwenguni. Na ndio maana leo tunasimama hapa tunasema hivi, jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu nini vya kiroho. Tunavirudisha kwa sababu inawezekana tumeteseka sana, tumeumizwa sana. Siku moja nilikuwa mahali fulani nikawa nazungumza. Yule mtu ninayezungumza naye ananikera. Ananikera. Hivi unajua mtu na humjui alafu akizungumza anakukera. Ulishawahi kutokea hiyo? Yaani we unazungumza naye anakupindisha kona nyingine. Nikawa nakereka moyoni. Kumbe ni mganga wa kichawi. Lakini wakati anazungumza, anazungumza neno. Sasa nikamuuliza, hivi wewe ni nani? Akaanza kuniambia mara nabii nani, mara amekuaje. Nikamwambia inakuwaje wewe unazungumza haya lakini unapingana na haya? Baadaye nilipomfuatilia sana, anakuja kujieleza, anasema mimi ni mganga. Hapana, hakujieleza yeye. Nikamwambia lakini wewe inaonekana ni mganga eti. Akasema ndio, mimi ni mganga, lakini Biblia naijua. Nikamuuliza, unafikiri kwa nini mimi nimekutambua kwamba wewe ni mganga? Akasema si hata zamani Manabii walikuwepo, walikuwa na utambuzi. Kwa hiyo wewe unaniona mimi nabii. Sasa ni afadhali ubaki mganga wa matendele, ubaki huko pembeni ya mji, kwa sababu waganga mara nyingi hawakai katikati ya mji. Ukae huko huko ili wasio na imani wakufuate, ila sio kuwafuata watu makanisani, sio kuwafuata watu wa Mungu. Unakwenda kuwaroga. Mungu ana kesi na wachawi wa jinsi hiyo. Mungu ana kesi na vilinge hivyo. Na hata kama alirogwa kule, akikimbilia hapa, umwache mara moja, usimguse. Ukimgusa unagusa jicho la Mungu, unajaribu kuigusa mboni ya jicho la Mungu, hata kuacha salama. Hata kuacha salama. Na mtu mwingine sasa anayosema, mimi sizungumzie habari za mtu fulani, ila si ulimwengu unaona ninachokifanya hapa. Na wewe unayenitazama popote, hata kwa njia ya mitandao YouTube na mitandao mingine, uelewe kama unaweza kuitumia Biblia hii kwa mazingaombwe, unaenda kupigwa muda sio mrefu. Na sisi hatupigi kelele na wewe, hatutakuuliza. Tutamuuliza Mungu wetu. Tutamuuliza nani? Mungu, je, ni haki haya yanayoendelea? Amen, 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 amen. Tutamuuliza, akitujibu aseme ndio ni haki, tutasema endeleeni sana. Lakini kama sio haki, tutamwambia Mungu tusaidie, maana tumeteseka, sisi ni watoto wako, unatupeleka wapi? Na umesema kila atakaye kukimbilia hata aibika milele. Sasa sisi leo hii tunataka kuaibishwa. Amen. Na wakati mwingine imekuwa eti ni ngumu wakati mwingine hata kuihubiri Injili, kwa sababu kuna waganga wameingia kwenye Injili. Kuna waganga wa kichawi wameingia kwenye nini? Kwenye Injili. Sasa utajipointi mwenyewe huko, mimi sijui. Wale vijana wanasema utajiju. Mimi niko ulimwenguni hapa. Alafu na ni wakati wangu ndo nimepewa neema ya Injili hiyo. Asante sana, nashukuru mchungaji wa Tanga yuko hapa. Siku moja mchungaji wa Tanga alinipigia simu. Akasema ngoja nikushuhudie kitu. Baada ya kutoka Tanga, akasema tumeona watu wamefichuliwa kanisani. Maana mtu akaendesha pikipiki amevaa mavazi meusi. Mzee mpaka na kibaragashi kilikuwa cheusi. Baada ya kutoka tu Tanga, fichua, rudisha miliki, fichua. Pa, pa, pa. Nikamwambia mchungaji si bye bye. Tumemwachia kesi mchungaji. Utajua mwenyewe. Baada ya wiki moja, ilikuwa kama wiki moja hivi. Akanipigia simu mchungaji anasema, mzee, tumeshangaa tukio lililotokea kanisani. Nikamwambia ehe, yani mimi baba miujiza ninavyoishabikia. Mimi lazima niwe mshabiki. Si ni chakula cha watoto wa Mungu, si ni sawa hivi? Kwa hiyo mimi mahali kakitokea ka muujiza, hatunaga jambo dogo. Sawa sawa hivi. Akanipigia simu mchungaji anasema, tumeshangaa mama mchungaji alikuwa maeneo ya kanisani kwa sababu ana kadarasa pale. Kadeikea. Akaona pikipiki inakuja, bodaboda, na mtu amebebwa nyuma ya bodaboda na bakora yake kuanzia juu mpaka chini ni mavazi meusi. Sasa kituko kilichoendelea, anafika tu pale kwenye uwanja wa kanisa kabla hajasema hodi, na asingesema hodi, alijua haonekani, asingesema hodi. Sasa kumbe kashafichuliwa. Ile tu anashuka ti anakanyaga. Mama mchungaji anasema karibu baba. Ha? Kulikuwa na kukaribia. Yaani ni pale pale. Geuza. Nikamwambia baba, hata hiyo pikipiki haikuwa pikipiki. Hata hiyo pikipiki haikuwa fisi. Na lengo ilikuwa ni kuja kuroga kanisani, na wala asingekuwa amefichuliwa katika ulimwengu wa roho anaonekana. Msingemuona, angefanya vituko kanisani akaondoka, anafanya kisasi.
Mimi na vita na hao watu, Mungu pia ana vita nao. Na kampeni tulionayo ni ya mbweha, funga vienge vya moto, twende mashamba ya Wafilisti. Hiyo ndio kampeni. Yaani mimi nakwambia hivi, ni mbweha, funga nini? Chenge cha moto kwenye mkia wako. Tunasema hivi, haya tunaondoka. Mashamba ya Wafilisti yamekauka, nyasi zimekauka, mazao yao yamekauka. Tukienda na moto, tunaenda kuambukiza moto kwenye nyasi. Nyasi zinaanza kuteketea, nyasi zinaanza kuungua, vilivyowekwa ndani vinateketea. Mapepo watakimbia, wachawi watahama mtaa, wachawi watahama Kigamboni, hawatahubiri tena, hawatafanya mazingaombwe, hawatatengeneza mapepo, hawatachukua misukule, hawatachukua chumawete. Tutakuwa salama, maana Bwana amesema lazima tuwe salama katika nchi ambayo Bwana amewapa watu wake. Urithi tunao Tanzania kwa jina la Yesu. Ungesema amina, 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 amina. Ungesema amina, mshangilie Bwana Yesu. Maana ni wakati ambao yeye ameshuka na uwepo wake. Hiyo ni kampeni. Hatuna jambo dogo. Na mimi nakwambia hivi, mimi ndo wa kwanza kufungiwa chenge cha moto. Alafu nayafuata mashamba ya Wafilisti tena bila hofu. Kwa sababu usiniulize kwa nini unatuchomea mashamba yetu. Tutakuuliza kwa nini ulima shamba kwetu. Si ungecheka basi kidogo, mwe mnafurahi bwana. Yaani sisi wao ukituuliza kwa nini unachoma mashamba yetu, tunakuuliza hapo ulipolima kwako.
Amina.
Una kibali cha kulima kwenye mashamba ya watu?
Hakuna.
Tuliteswa wakati ambao tumelima tunatazamia kwenda kuvuna, Wafilisti wamekuja, wanabeba vitu vyetu vyote wanapeleka, tunabaki na njaa. Tumeshtuka. Mshike jirani yako mwambie, mimi nimeshtuka.
Mimi nimeshtuka.
Mimi nimeshtuka.
Mimi nimeshtuka.
Kampeni yangu mimi lazima niwe mbweha. Nifungiwe chenge cha moto, niende kuchoma mashamba ya Wafilisti. Moto wake Tanzania, moto wake Kigamboni, moto wake Dar es Salaam, moto wake mikoa yote, moto wake vilinge vya wachawi, moto wake kwenye vyumba vya wachawi, moto wake walipofungia misukule, moto wake kuchuma wete, moto wake pande zote, kwenye milango ya kuzimu, moto wake. Maana tunabeba vyenge vya moto, na wiki hii tunakwenda kujichochea ili moto wake unaanzia Kigamboni, unakwenda Dar es Salaam nzima, unakwenda Tanga, unakwenda Sumbawanga, unakwenda Mwanza, unakwenda Tanga, mahali pote moto utawaka. Sema ye. Moto, yes.
Moto.
Waambie wachawi hatuna jambo dogo. Tukigundua tu mmekoma. Na tayari tumeshawagundua. Hampati kitu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Usibaki kuwa mtu wa kulalamika.
Amina.
Kongamano hili likiisha, jitambue wao wewe kwamba ni njiti ambayo tayari umeshawashiwa moto, endeleza kazi. Nasikia raha. Nasikia raha. Yaani mimi kumsema sema Yesu tu huwa ananenepa.
Amina.
Yaani mimi nikiwa namsema tuliishia kwenye makundi matatu. Tuliishia kwenye makundi matatu. Sasa hebu nimwambie Baba asante. Funika macho yako, nimwambie Baba asante. Mmoja Bwana, fungua ufahamu wake, apokee kinachokwenda kuzungumzwa wakati huu, na neema hiyo ijae kwa kila mtu, ili Mungu tukuzwe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jana tulikuwa tunaangalia makundi matatu ya watu duniani, tukaona baadhi ya makundi hayo ambayo yanahangaika sana. Tuliona kundi moja ambalo wao sio wacha shetani wala sio wacha Mungu. Hili ndio kundi linateseka sana. Hawa watu ndio wanaotakiwa kuokoka. Hawa ndio watu wanaotakiwa kutolewa zizini, kwenye lile zizi la shetani wanatolewa. Kundi la wacha Mungu ndipo tulipomalizia. Ili kundi la wacha Mungu, nikwambie kitu. Kundi la wacha Mungu linawalilia wote. Kundi la wacha Mungu linawaombolezea wote. Na ndio maana kwenye somo hili na kufundisha kuna uchawi na kuna mchawi. Tusichokitaka sisi ni uchawi, ila mchawi tunakutaka sana. Kwa sababu mimi najua ukiwa na roho ya uchawi ndani ni rahisi Yesu akishuka na ufunuo wake kuiondoa ile roho ndani yako, alafu unabaki salama, mtumishi wa Mungu. Unabaki safi, unajazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu anaongozwa, mtu anaongozwa na Roho. Na ndio maana unaona kuna watu ana uwezo wa kuchinja, anamchinja mtu. Watu wengine wanajiuliza, unapata wapi ujasiri wa kuchinja? Unapata wapi ujasiri wa kumchoma mtu kisu cha damu zinamwagika? Unapata wapi ujasiri? Ngoja nikwambie, yaani Roho Mtakatifu ni mashine ndani ya mwili wa mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya msukumo wa kusukuma kufanya jambo fulani. Inategemea ni roho gani aliyeingia ndani ya roho yako. Kama ni Roho Mtakatifu atakusukuma kuhubiri, atakusukuma kufanya mema, atakusukuma kuomba. Lakini kama roho wa shetani atakusukuma kufanya mauaji ya aina yoyote. Ila ile roho ikitoka mle ndani, anakuwa mtu salama. Nilishawahi kusikiliza ushuhuda mmoja wa mtu aliyekuwa jambazi. Akasema hivi, kuna jambo alishaokoka. Kuna jambo moja tu ambalo bado halijafutika kwenye akili yake na ndani ya moyo wake. Ni lile tukio la mwisho. Tukio la mwisho wakati amemaliza kumchinja mtu. Pale anapokata roho. Damu zinatoka. Yaani pamoja na kuwa alishaokoka na ni mchungaji, hilo tukio halijaondokaga, maana linatisha. Wao wamenyosha upanga ukamchinja mtu wakati anaishirizia kufa. Ni tukio baya. Na kuna wakati mwingine ile roho huku ndani ikimaliza kufanya tukio fulani, unaingiwa na huruma. Ndio ile watu wanasema alipomaliza shetani akamuondoka. Anajiona mjinga. Kwa nini nimefanya hivi? Ni roho. Ile roho ikikusukuma kufanya jambo fulani, unaumiza. Lakini Roho Mtakatifu akikusukuma kufanya jambo fulani pia unamuumiza shetani. Anaumia kwenye maeneo hayo. Sasa kundi la wacha Mungu lenyewe kazi yake ni kumpata kila mmoja. Hawa waliowekwa zizini mwa shetani wahubiriwe, warudishwe, wamjue Mungu. Lakini hata hawa waliowaweka wenzao zizini na wenyewe pia wanaokoka, wanarudi tena kanisani, kwa sababu sisi ni wa baba huyu. Ukiona tumevamiwa na shetani, ni baba wa kambo ambaye hatupendi. Kwa hiyo mimi nina imani wachawi wanaokoka. Nina imani majambazi wanaokoka. Nina imani wale waliochukuliwa mateka wanaokoka. Maana hata mimi nilikuwa nimechukuliwa mateka, hata wewe ulikuwa umechukuliwa mateka, leo umekaa hapa unasikiliza mambo ya kiroho. Kwa hiyo wewe kama umeokoka, Aliyekuwa na tabia kama zile ulizokuwa nazo, uelewe naye anaweza akaokoka. Na hii ndio kampeni ambayo inatupeleka Tanzania, kwamba tutamshika kila mmoja na kumrudisha yule ambaye Mungu anamtaka, kwa sababu kila mtu Mungu anamtaka. Hata kama angekuwa ni Freemason wa dunia, Mungu anamtaka. Hata kama angekuwa mchawi wa mtaa wa Kigamboni nzima, Mungu anamtaka. Amen.
Amen.
Na ndio maana tutakapofika kwenye jinsi ya kupiga, nitakufundisha kupiga na mwiko wake usiwe na kisasi. Unaelewa? Huo ndio mwiko wa somo hili. Nimemgundua fulani, yaani kumbe fulani ndo ananifanyaga hivi, ngoja nimnyoshe. Uanze kupiga na mawe, unakufa mwenyewe. Tena usije ukasema mchungaji alinifundisha kupiga. Sijakufundisha mimi kupiga kwa mapanga, sijakufundisha kupiga kwa mawe, sijakufundisha kupiga kwa visu. Nimefundisha kupiga kwa nini? Kwa neno la Bwana.
Amen.
Sasa wewe ukienda ukapiga kwa fimbo, utajua mwenyewe hiyo kesi ni ya kwako. Tena usinipeleke kwenye ushahidi. Amen. Siku moja maeneo ya kule nyumbani nilikuwa naomba, Baba, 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 nafundisha watu kuomba hivi, Baba, tunapiga kwa jina la Yesu, tunawafichua, tunawafichua, tunawafichua. Nikawa kanisani, nikaona wakadondoka mapepo watu lakini mapepo yale yale ya uchawi. Spika nimefunga hivi, nikasema hivi, nataka nizungumze jambo kabla sijaendelea na ibada. Nataka nizungumze jambo kabla sijaendelea na ibada. Unajua hawa watu wanaoteseka hawa, kuna watu wanawapointi na mnajijua. Inawezekana mko kwenye mtaa huu. Mambo matatu nikatangaza. Siku hizi huwa sitangazi matatu, natangaza mawili tu. Haya.
Mawili.
Ila kipindi kile nilikuwa na ufunuo wa kutangaza matatu. Nikasema hivi, jambo la kwanza ambalo Mungu analitaka, muokoke. Jambo la pili, kama hamtaki kuokoka, muhame kwenye mitaa hii. Hilo siku hizi siliwekaki, kwa sababu hata kama wakihamia kule watawatesa wengine. Siku hizi siliwekaki hilo, nina mambo mawili tu. Jambo la tatu nikasema hivi, kama hamtaki yote mawili, kuokoka hamtaki, kuhama hamtaki, mfe. Sasa siku hizi nakuwaga na haya mawili tu. Hutaki kuokoka, kufa. Sinasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Watu wakasimama, huyu kijana ni wa nani? Na ujue wakati nayasema hayo, nyinyi saizi ndo mnaniona mimi hapa hivi. Mimi nimeanza kuhubiri injili hii, mnaona hubiri hii nikiwa na miaka kama 23. Mdogo kabisa. Ukiniangalia hivi saizi naenda nakimbia kwenda mwaka kama wa 18 tangu nimekuwa mchungaji. Nahubiri injili. Nahubiri injili. Sasa nilikuwa kijana mdogo mdogo sana wakati natangaza hayo. Wakaulizana wakasema, nikaona watu wamenyamaza. Aliyekuwa anaosha vyombo akatulia. Aliyekuwa anatembea akasimama. Wanataka kusikiliza tangazo la mtu aliyevamiwa na mbabe Yesu Kristo.
Oh!
Anasema toa tangazo.
Naam.
Watu wakanyamaza. Nikasikia mzee mmoja anahoji, hivi huyu ni kijana wa nani? Mwingine akasema huyu kijana ni kijana wa mzee fulani, mbona hatumjui? Kwa sababu sijakaa sana kule nyumbani. Nilipomaliza shule nikatoka. Kwa hiyo nimerudi nikiwa na wito nyumbani kwetu. Mbona hatumfahamu? Huyu hajakuwepo nyumbani. Kumbe wakalichukua. Na mimi tangazo lilipoisha nikahisi kama uwepo wa Mungu nikaanza kuhoji, hivi ni mimi niliyesema hayo?
Hivi ni mimi? Baadaye nikajitia nguvu nikasema ni Yesu, yuko mbele, yuko hapa, yuko huku, yuko huku. Jaribu uone. Kumbe Bwana, lile tangazo liliwachoma watu. Nilipomaliza tu ibada saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, vijana wanasema, sasa mchungaji, unajua wakati nina siku 3 nimekesha, naanza kusikia kama pressure, kumbe usingizi. Wakaniambia sasa mchungaji, ina maana leo hatukeshi? Nikamwambia leo tunapumzika. Tunapumzika, tutamshukuru tu Mungu. Hey, kwani tulimshukuru tu Mungu? Nilipoanza tu kuomba, Baba katika jina la Yesu, kulikuwa na mbinti mmoja, ndio kipindi hicho sasa tumekamata wale wachawi wa kwanza kabisa wanne. Wakasema mchungaji, wanakufuata kama kundi la ng'ombe. Wengine wanatembelea makalio, sijui wanatembeaje. Wengine wako juu juu, wengine wanakuja hivi. Nikasema oh, sasa hapa ndo penyewe. Tukaanza moto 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 moto. Sasa kile kitu kilichotokea pale ndo kilishangaza. Hakuna mtu niliyemfundisha kuomba. Kila aliyesikia ninachokisema ndo alikisema mpaka asubuhi. Kuna kaka yangu mmoja alikuwa mbishi. Nikihubiri uchawi anasema wewe bwana ndogo na wewe hakunaga mambo. Nikasema sawa, utakuja kukubali siku moja. Nikaona ameingia ndani, alikuwa nje. Bwana mdogo unatuua wewe, utakuja kutuua. Hebu angalia huko. Sasa kila mtu anaona moto unakuja. Alafu ule moto ukaja dirishani, ukapiga dirishani. Mwanga ukaingia kwenye chumba cha maombi. Nilitamka moto, maana sasa najua huu ni moto wa kigeni. Lakini tunao moto unaoweza kuzimisha moto wa kigeni. Nikasema moto! Watu wote waliokuwa kwenye kile chumba wakasema moto, moto, moto. Nikwambie kilichotokea. Ikawa tunaona ule moto unaenda, unaenda na ukubwa wake, baadaye ukaanza unasinzia, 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 baadaye ukazimika. Ulipozimika hapo hapo, asubuhi tulikuta mtu kafa hapo hapo. Sasa dunia inajua. Polisi wakaja. Polisi wakaja. Binti yangu mmoja, mtoto wa kaka yangu, akaenda kwenye tukio. Akarudi haraka sana, anasema, baba, baba, nikwambie, wale mabibi wamesimama kule pembeni. Wale mabibi wale, wanasema hivi, hawa huyu baba ameuawa, mchungaji Kaveya pamoja na watu wake wamempiga sana usiku kwenye maombi. Nikasema afande Kazimiri atakuja kunikamata nini? Nikaanza kuwaza, wanasema hivyo kwenye maombi wanasema hivyo. Nikaanza lakini baadaye nikagundua wale wameona tunampiga na wao walikuwa rohoni. Sasa kama walikuwa rohoni, nikaanza kusikiliza hiyo kesi wanaipeleka wapi kwa mtu wa rohoni? Polisi, mahakamani. Nikabaki nimetulia. Ikapita, wakachukua watu mjui, wakaenda kuzika. Nikasema wanangu, mnaiona hiyo kitu? Koma, tutawapiga mpaka kitaeleweka. Mtakufa nyewe wachawi wa Tanzania. Mtaacha maisha. Acha kufuatilia watu wa Mungu. Acha kulifuatilia kanisa. Acha kuichafua Biblia. Tumeshaamka, tuna vienge vya moto, tunakwenda kuchoma mashamba yenu katika jina la Yesu. Na hakuna atakayezuia moto huu. Hakuna mtu atakayezuia moto huu. Aonekane mbele. Kama unataka kufa, weka beria. Weka beria hii injili. Hii injili kama unataka kuumia, Mtanzania unayenisikia, Mkenya unayenisikia, Mganda unayenisikia, Mkongo unayenisikia, kama unataka kuweka beria ya hii injili, sijui kama kaburi lako bado liko mbali sana, na inawezekana umeshaanza kuliota.
Mtu mmoja mkubwa Dar es Salaam anaanguka. Na wewe unajua, unaielewa hiyo ngoma, utaichezaje mwenyewe unajua. Lakini moto Kigamboni umewaka, moto Dar es Salaam umewaka, moto unakwenda kuyachoma mashamba yenu. Hakutakuwa na mashamba ya Wafilisti. Tunakwenda tunamiliki, tunatawala, tunatafuta vitu vyetu mlivyotuibia, mmeiba vya kutosha. Mungu sasa hatanyamaza, Mungu hanyamazi. Ungemshangilia Bwana Yesu, maana maisha yako yanarudishwa, maisha yako yanawekwa salama, elimu yako inakaa sawa, kazi yako inakaa sawa, watoto wako wanakaa sawa, neema ya Bwana inashuka, huduma zinakwenda kustawi, makanisa uamshe, kanisa uamshe, kanisa uamshe, piga kelele, sema uamshe, uamshe. Yes. Wachawi wote wameanza kuota makaburi yao. Wachawi wote wameanza kuyaona makaburi yao, wanaenda kufa. Biblia inasema atakayechimba shimo na atumbukie mwenyewe. Mmetuchimbia mashimo ya kesho, tunakwenda kuwazika, tunakwenda kuwafikia. Sio wakati wake huu, sasa ni wakati wa kusimama, tunamiliki na kutawala maisha yetu ya kiroho. Yeah. Sema achimbaye shimo atumbukie mwenyewe. Ukitumbukia na kuja na koleo. Unajua sio kufukia tu. Nitafukia alafu nitarukaruka juu ya lile shimo. Yaani nashindilia. Yaani nashindilia. Watanzania tumeshindia mashimo. Ajali nyingi zinatokea. Nyinyi muelewe, hii ni jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Ilishamrudisha Chifu Katekela. Katekela anashuhudia vile alivyosababisha ajali nyingi. Katekela anashuhudia vile alivyomwaga damu za watu wengi. Mimi sishuhudii, si mnafuatilia kwenye mitandao. Na mimi naamini kwa sababu wa kwanza aliyetakiwa kuuawa ili Katekela akomae apandishwe vyeo vya kiroho nilikuwa ni mimi ambaye nilikuwa nahubiri injili mahali alimo yeye. Na wanaanza kufa, inakuwaje? Mbona anataja kuzimu? Mbona Ijumaa akitaja enzi ya kuzimu, Ijumaa akitaja enzi ya kuzimu, na mshtaki kwa Nebiros. Mimi hata Nebiros sivijuagi. Mimi vyeo vya kuzimu sivijui. Lakini mimi nawaambiaga wachawi, mimi naijua kuzimu kuliko wachawi. Ndio. Wapendwa wanashangaa sema, we unaijua kuzimu kuliko wachawi? Wewe. Mimi naijua kuzimu kuliko mwenyekiti wa wachawi wa Tanzania. Kwa sababu wachawi wa Tanzania hamjui kuzimu pale alipokwenda Ibrahimu, tajiri na Lazaro. Hawapajui. Kama wanapajua, mimi nakwambia walio wengi mngewapokea makanisani ni wachawi. Sasa huoni kama mimi naijua kuzimu kuliko wachawi? Mimi naijua kuzimu kuliko wachawi. Kwa sababu hata kuzimu ile ambayo wao hawajawahi kufika, mimi naijua kwa neno la Bwana.
Amen.
Na Chief Katekela akasema hivi, nilizungumza vyumba vya kuzimu. Yeah, mimi nilikuwa nahubiri kuzimu ile. Nazungumza kuzimu, muundo wa kuzimu, si tutaenda hapo. Kwa nafikiri tuko mbali. Wiki hii tunapaendea. Na nilisema wachawi, kama kuna mtu mchawi anafuatilia hapo, hautatoka salama. Hutoki salama. Kama kuna wachawi walishazoea eza, wakati mwingine injili ikihubiriwa hapo wanazindika, huo ndio mwisho. Hutabaki salama. Na tukitoka hapa tumesema neno la Bwana kwa namna hii, jaribu uone. Mchungaji wa Tanga anajua. Badala Ya kunikaribisha wao, niliwakaribisha mimi wachawi wa Tanga. Nikawaambia msipite, unakumbuka baba? Nikasema leo hatujitambulishi, tunamtambulisha Yesu. Alafu nikawaambia msikatishe kutoka huku kwenda hivi tukiwa hapa. Msijaribu.
Amina.
Na msikatishe kutoka huku kwenda hivi. Na wala msitokee chini. Na wala msitokee juu. Mpaka tumalize injili. Na mwisho wa mkutano nikawaambia asanteni wazee wa Tanga kwa kutuelewa. Hamjakatisha mashariki magharibi, hamjakatisha kutoka hivi kwenda hivi, hamjatokea chini, hamjatokea juu. Sasa kwa heri, kesho tunapanda Simba mtoto. Alafu baba tutarudi Tanga. Muda sio mrefu tutarudi Tanga. Kwa neema ya Bwana akituruhusu tunakuja tena Tanga kwa neno la Bwana. Tutaendelea kupasuana, tutafuatana katika ulimwengu wa roho kwa vyovyote vile mpaka tuhakikishe kanisa la Bwana linasimama, uamsho unatembea, wachungaji wanainuka, mashemasi wanainuka, wazee wa kanisa wanainuka, washirika wanakuwa moto, tunaenda kuyachoma mashamba yao. Hebu Mungu nipe neema ya kuendelea. Nisije nikasema sana alafu nisikupe ufahamu ninaotaka kukupa. Sasa twende tuangalie, tuliishia mstari ule nasema, je, si mimi niliyekuamuru? Ile Yoshua 1:9, sawa eti? Nikasema hivi, maandishi yale hii kitabu, hiki kitabu cha jinsi ya kufichua, utaona hapo chini anasema hivi: kwa hiyo kundi hili ni majasiri tena wana ushujaa mwingi, kwa sababu wametiwa moyo na Mungu, hawezi kuwaacha. Hilo tu ndo naliamini kwamba yani Mungu anaendelea kututia moyo kila siku na wala hawezi kutuacha. Sasa uongo wa shetani tulisoma mpaka hapo kwenye uongo wa shetani, tukaishia hapo, sawa? Tukasema hivi, ule mstari wa mwisho kabisa tunasema hivi, watu hushangilia. Kuna msemo unaotumika kwamba huwezi kufanikiwa kama hujaenda kwa waganga wa kichawi kutafuta ndagu ya utajiri. Sio kweli kabisa. Kufanya hivyo ni kumkosea nani? Mungu aliyetuumba. Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Yaani mimi hapo ndo huwa naacha kabisa, nashangaa. Yaani tu hata zile hofu hofu tu, kuwa muoga muoga tu. Yaani ile tu uoga uoga tu unafananishwa na mchawi. Mimi naogopa. Yaani mimi naogopa kumtumikia Mungu. Yaani mimi na hofu. Yaani nikifanya hivi, labda itakuwaje? Ile tu hofu hofu ya kutokujitoa kwa Mungu, ukatumika na kumsema sema habari zake na kumtolea tolea na kumjengea madhabahu ya Bwana na kujenga, yani hiyo tu hofu hofu zako za maisha na hofu hofu na, yani unafananishwa na mchawi ambaye sehemu yake ni katika ziwa la nini? Sasa wazinzi, wachawi, nini? Mbona waoga? Nikazie macho. Munikazie macho. Mimi Mungu alishanifanya uso wangu gume gume. Sawa sawa hivi. Waoga, yani na waoga nao wanafananishwa na wachawi tu. Mimi naogopa wewe mchawi. Kwa hiyo wewe muoga muoga, ehe. Utaendaje kutoa mashamba ya Wafilisti ukiwa muoga? Unaendaje? Sasa usipoyachoma mashamba ya Wafilisti, sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto. Utakutana na wazinzi huko, utakutana na waongo, utakutana na wachawi. Mnaanza kuulizana, Bwana wewe dhambi yako ni nini? Bwana nilikuwa muoga tu. Ah, karibu. Magerezani kule wao wanaulizana, Bwana vipi wewe? Wewe ulifanya vipi? Ulifanya kosa gani kule gerezani? Nasema Bwana mimi niliua watu kama 7 hivi. Safi. Weka hapo.
Ukienda gerezani ukasema wewe umekujaje gerezani? Ukasema bwana mimi unajua niliiba jogoo kwa mtu. Unapigwa makofi. Pa, pa, mbafu. Na unaenda kuiba, unaiba kuku. Safadhali huyu aliyeua watu saba. Huyu ana thamani. Sasa kuzimu sio hivyo. Jehanamu sio hivyo. Wewe muoga muoga tu basi unafananishwa na anayepaa hewani. Kwa hiyo lango la kuzimu linapofunguka linauliza, dhambi yako nini? Uoga, ingia jehanamu ya moto. Dhambi yako nini? Uchawi, ingia huko. Mtaenda kukutana huko. Mwenzangu vipi? Mimi niliiba kuku, mimi nilikuwa naogopa. Karibu. Haya, kaa katikati ya moto. Waoga wote inua mikono. Alafu saizi mnataka kunidanganya kwamba nyinyi hamnaga hofu. Hofu zipo sawa? Ondoa kwa jina la Yesu hofu. Maana Mungu amesema usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Mungu akisema usiogope, usiogope kweli kweli. Na ndio maana unaona mashujaa walibadilisha ulimwengu kwa kutokuwa na hofu.
Amina.
Wakasema, mfalme, hata kama usipotuponya na mkono wako wewe, ewe mfalme, Mungu wetu anayeishi atatutoa kwenye hilo tanuri la moto, atatutoa kwenye hayo mateso ya moto, atatutoa. Kwa hiyo fanya lolote utakalo, fanya. Na Tanzania inanisikia na ulimwengu unanisikia, fanya lolote utakalo. Lazima niwafichue, lazima niwafichue, lazima niwafichue, lazima niseme habari za kuwafichua. Sitaogopa sura ya mtu,
Amen.
siogopi. Na kuogopa nini? Wewe mimi nakuogopa nini? Hatunaga jambo dogo sisi, hatuna jambo dogo mzee. Tukigundua limekuwa, hata kama lilikuwa dogo tutaliungurumisha tu. Tuna wewe mpaka tukuone mwisho wako. Na kama Mungu anatuweka hai miaka miwili mbele inayokuja, mlipuko Tanzania, mlipuko Tanzania, mlipuko. Yeah. Mlipuko unakwenda kuwaka. Naona mlipuko, naona makaburi yanapasuka, naona vyumba vya msukule wanatoka, naona wachawi wanakufa, naona watu wanaachiliwa. Maisha yako yatakaa salama. Unaogopa nini? Hey, unaogopa, unaogopa, unaogopa wakati Mungu amesema usiogope. Paka tu nyau nyau. Hey, mchungaji ni paka, ni paka. Paka. Nilikuwa namwambia mchungaji juzi, mashehe fulani kule kwetu waliukimbia msikiti. Waumini wakaukimbia msikiti. Shehe amezindika, shehe amezindika. Nikamwambia hivi, nyinyi waumini mna akili kweli? Wewe muumini unakimbia eti shehe kazindika msikiti. Sasa kama nyinyi ni waumini wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini msipige hiyo roho mpaka nje ya msikiti? Unakimbia, unakimbia mahali pa ibada. Hatutakimbia mahali popote tumeweka ibada zetu. Madhabahu ya Bwana itakaa. Njoo hata kama unatembea nywele, tutasimamisha madhabahu Kigamboni, tutasimamisha madhabahu Tanzania, tutaisimamisha madhabahu mahali popote palipo na mizimu, tutasimamisha madhabahu mahali popote palipo na uchawi, tutasimamisha madhabahu mahali popote palipotolewa kafara. Mungu ametufundisha kuzipiga sadaka za wachawi na zitakosa nguvu Tanzania, na zitakosa nguvu duniani, zitaishiwa nguvu, maana Bwana ametufundisha, amesema shetani hana chochote, hajawahi kuumba mbuzi, hajawahi kuumba kuku, hajawahi kuumba mwanadamu, lakini hao mnaowataja ndio amewatoa kafara ya kupata nguvu ya kututesa sisi. Tutamuuliza, sadaka yako ni nini kuwatesa Watanzania? Hebu simama msikio.
Amen.
Amen.
Kwa sasa hapa chini kitabu changu hiki kinasema hivi: mali zote ni za Mungu, wala shetani hajawahi kuumba chochote. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kumbe basi watu wanapotoa kafara wanapewa vitu wanavyowaibia wengine. Shetani anawatoa kafara wengine. Shetani anawatoa wengine kafara ili atimize mpango wa uongo wake kwamba yeye hutajirisha. Hapana. Watu wanaoumia ni lile kundi la pili ambao wao hawako upande wa Mungu. Wako upande wa Mungu kidogo na shetani. Hao ndio wanaotolewa kafara na kufanywa misukule na kundi waliojitoa kwa shetani. Wanapewa majini, wanapewa misukule na kadhalika. Hao wakitolewa misukule na majini, wao huenda kuiba kwa watu wasio na nguvu za Mungu. Misukule au chuma ulete, wao ndio wanaotajwa na Biblia kuwa wamefanywa mawindo. Watumwa huenda kuiba sehemu mbalimbali kwa watu ambao hawajajitoa kwa Mungu. Ndio maana kunakuwa na malalamiko mengi katika jamii kwamba nafanya kazi, napata pesa, lakini sioni inatumikeje. Unaibiwa na chuma ulete, misukule, majini na kadhalika. Wanamtajirisha aliyenunua majini na misukule na chuma ulete, kwani ametoa gharama kubwa ili atimize uongo wa shetani kuwa anatajirisha. Hapana, ni mwizi. Kwa hiyo watu wakitolewa misukule, ndio sasa ile misukule inatumwa usiku. Nendeni kwenye shamba la mtu, wanaiba, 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 wakishaiba wanampelekea baba yao, baba misukule. Wanampelekea, wanamrundikia. Wewe umelima, unalima shamba lako hapa na mchawi liko hapa. Wote mnapanda kwa wakati. Wote mnaweka mbolea kwa wakati. Wote mnapalilia kwa wakati. Ila mavuno, wewe una debe 2, mwenzio ana gunia 20. Hiyo hamwezi kuielewa sana, sio wakulima. Umeelewa eti? Lakini chuma ulete wanaenda kuiba madukani. Yaani unajiona wafanya biashara, unaweza ukawa umekaa haujajitoa kwa Mungu, lakini unataka kufanya biashara. Unafungua duka lako. Yaani wateja wanachanganya. Kaka, saa 4 inawezekana humu nina 100,000. Kaka, kaka, mpaka saa 7 hivi, kwa hela niliyopokea inawezekana 200,000. Unakuja kuhesabu 50,000 tu. Hela yote hii nimeuza leo, mbona wateja walikuwa wengi sana? Unaanza kuhesabu kile kitu kimeuzwa shilingi kadhaa, hii hapa hiyo kitu kimeuzwa shilingi kadhaa. Yaani vitu vile vitatu vinafika 50,000. Vingine vile nilivyouza hela imeenda wapi? Wenzako wajanja. Jamani, amina.
Amina.
Wenzako wajanja. Sasa ngoja nikuonyeshe shetani anavyotimiza mpango wake wa uongo. Hama kidogo twende haraka, maana nataka kufanya jambo hapa sasa hivi. Nataka kufanya jambo hapa sasa hivi. Ukurasa wa 8 wewe wa kitabu chako, shetani anavyotimiza mpango wa nini? Mpango wa uongo wa shetani anatimiza pale anapoweza kutoa kafara za watu, wanyama na ndege. Kwa hiyo mtu anapotoa sadaka nyingi za dunia kuwa kafara, anapata nguvu anazopewa na mapepo ya kishetani. Mtu yule anakuwa ana mapepo mengi yanayoenda kila mahali kuiba na kumletea yule aliyejitoa kwa shetani sadaka za damu ya watu. Kwa njia hiyo shetani anajipatia watu wengi wanaotoa ndagu kuwa sadaka ya damu. Ole wao watu watendao hayo machukizo. Anasema watendao machukizo hayo. Yaani wao wanatajirika, wanapata nguvu za kichawi, wanapata nguvu ya misukule, wanapata nguvu ya mapepo mengi, wanakuwa wanafuga majini. Kuna vyumba, kuna watu hapa hapa mjini havifunguliwaji, kunaishi nini? Hata watoto wengine pale ndani hawajui kule ndani kinaishi nini. Anajua yeye. Kuna muda ambao anawafungulia bila wengine kujua, ili waende kuibaiba. Unashangaa tu huyu mtu fursa inashuka. Kuna kijana mmoja yuko kanisani, yeye aliokoka kutoka kwenye huo uchawi. Akasema hivi, Jini kibwengo anatumika. Mlishawahi kusikia jini kibwengo? Jini kibwengo anatumika. Jini kibwengo anapatikanaje? Mchawi anapoweza kumtoa msukule mmoja, nilikwambia jana hajafa, amefichwa, si ndio? Kila kitu kinachoendelea duniani anaweza akakifanya. Kwa hiyo binti akichukuliwa msukule anaweza akaolewa na kijana msukule au mzee msukule au baba yake mzazi msukule, anamuoa. Akishamuoa ana uwezo wa kuzaa. Sasa kale katoto kanakozaliwa ndo ka shetani 100% zote. Kwanza hatukuaji kafupi kako hapa na ndevu zinashuka mpaka chini. Tanga vipo. Kichwa kikubwa kale kamezaliwa na msukule. Ujifunze.
Amina.
Hii wiki ni ya kwako, itumie vizuri.
Amina.
Utajua hata hapa kanisani tumevamiwa na roho gani ukiwa na maarifa haya. Hakuna roho nyingine inayotuvamia sisi jamani kwenye makanisa, ni roho ya uchawi.
Amina.
Ni uchawi ndio unaotuvamia, wala sio majambazi. Mlishawahi kuvamiwa na majambazi hapa?
Hapana.
Ni uchawi tu. Na uchawi kwa nini unavamia makanisa ya kiroho? Yana nguvu, yanaharibu vilinge vyao. Kwa hiyo mnatakiwa kuzimishwa maombi, mnatakiwa kuzimishwa ufunuo. Tumeshagundua, hatutazima, tutaendelea kusema yote ambayo Bwana atatupa kuyasema. Tukiingia kwenye maombi tutawafichua kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Amina.
Sasa kakizaliwa kale kana uwezo wa kujibadilisha kakawa fuso. Muhula ule uliopita niliwaambia hapa, kuna magari mengine hata kama ungevaa suti ya aina gani ukiomba lift hupewi. Hupewi. Wewe unaliona gari kumbe ni kibwengo. Jamani, madereva wengine jamani hawanaga hata huruma. Sio mtu huyo aliyeko kule ndani, sio mtu. Sasa wale vibwengo wana uwezo mkubwa, ni cha yuko da cha yuko Mwanza. Alafu mnamuona tajiri mmoja mtaani mkubwa, ana maduka ya jumla jumla. Mafunzo hayapungui hapo. Huna tu macho ya rohoni. Kuna wengine wanaleta mzigo vibwengo, wameiba Nairobi, wameiba Kampala, wameiba Afrika Kusini, duka linajaa. Nasema jamaa tajiri, unashangilia. Usishangilie, vya kwako vitakwenda. Nilisema jana usitamani maisha ya mtu, humjui. Unaweza ukasema yeye ni magari, kumbe ni vibwengo amevipanga. Mishonari wangu Kazimiri ananiendesha hapa mjini. Mara nyingi anakuwa ananiendesha hapa mjini. Huwa anamwambia huwa niko makini sana. Tukienda nikamwambia, tulia kwanza. Huyo unayemwona hapo mbele sio gari. Huyo hapo huwa anamwambia, usi overtake huyo. Si ni sawa eti mzee? Huwa anamwambia usimuovertake huyo, anaitaka damu yetu. Anaitaka damu yetu. Kazimiri wakati mwingine madereva wengine bwana, we, madereva wengine wanatujua sisi ni nani. Namwambia wakati mwingine huwa akikimbia sana, mwambia we, tutafika tu. Tutafika tu. Usimsaidie malaika kanyaga hapa fanya hivi, mwacha tupeleke taratibu, tutafika tu. Sasa wale wana uwezo wa mtu wa Mungu. Nilisema hivi, sisi leo ndo tunajifunza shetani ni mzoefu. Tangu aliposababisha uasi kwa Adamu, hiyo connection ipo mpaka mtu aokoke. Lakini huko ile yote hiyo inatoka huko kwa Adamu. Hapa ana uzoefu mkubwa, alishapanda uharibifu mwingi. Leo sisi ndo tunaokoka una mwezi mmoja, unaokoka una miaka 10, lakini zaidi ya mamiaka jamaa anafanya kazi ya uharibifu. Kwanza sisi tunapata neema hata wakati mwingine Mungu kutupa ufunuo wa kumjua zaidi shetani.
Na shughuli zake na kazi zake. Mimi nasema asante Yesu. Sasa usitamani. Huyo ni tajiri, unatamani utajiri wake. Utafute tu wewe kwenye maombi.
Amina.
Nitakapokuja na kile kitabu changu cha pesa ya kiroho, utaona kuna vitu vingine huko ndani. Hapo sasa ndo utasema, utaona sasa jinsi utakavyokwenda kufanya biashara zako. Maana Mungu akaniambia pesa ni ya kiroho, lakini shetani ameitangaza kuwa ni ya kwake. Wapi? Hana hela. Hana hela. Ziko wapi? Na wakati mwingine kwenye hela mpaka ameweka na alama zake, haijalishi. Na zingine Yesu alizitoa kwenye kinywa cha samaki. Si sawa? Kodi, kodi, hatuna hela. Chukua ndoano. Weka chambo. Samaki wa kwanza kumloa nchi, muangalie ndani kuna shekeli. Kwa hiyo sisi hela sio lazima zitoke kiwandani. Sio lazima zitoke kiwandani. Hiyo Yesu aliyolipa kodi ilitoka kiwanda gani Marekani? Ilitoka kwenye tumbo la samaki. Alipeleka nani sijui, anajua Yesu. Tutaenda kumuuliza yeye, tumwambie Bwana vipi? Ile senti uliitoa wapi? Atakwambia hiyo kwenye kinywa cha samaki. Na yeye ndio kiwanda kikuu cha hela. Tutajifunza tu kwa sababu tumeamua kufanya kampeni ya kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Sasa mpaka na hela. Wewe ni hela? Mzee vipi? Hela ni dhambi. Hela ni dhambi. Ile ukiokoka hela Bwana, hela ni shina. Hela, unatafsiri vibaya andiko. Shina la maovu si kwa sababu unampa shetani kaibatiza hivi. Lakini sisi tunataka hela tumalizie jengo. Tunataka hela tununue speaker. Tunataka hela tununue magari ya injili. Tunataka hela tununue kamera kama hizi. Turuke dunia nzima. Tuhubiri ulimwengu mzima. Niko Kigamboni leo nahubiri, lakini Marekani si wananiona leo. Ninahubiri hapa Kigamboni, leo hii Tabora wataniona. Na injili itakwenda kwenye utandawazi. Hivyo hivyo. Si ni sawa eti? Utandawazi. Jamani dunia imeharibiwa na utandawazi. Kwa sababu nataka mwenyewe. Nani amekwambia ufungue utandawazi ule ambao haukuhusu wewe? Maana huko kwenye utandawazi vinatupwa vyote vya kujifunza uchawi ti. Wewe unakwenda kufungua channel hizo za nini? Na inawezekana wakati mwingine ukaweka channel yako ukahubiri mahubiri kama watu wengi wanayatafuta haya. Wakajifunza tutembee. Na ndio maana tunaonekana ulimwengu mzima, kwa sababu tunahubiri na kufundisha vitu hivi ambavyo tutafichua ulimwengu mzima, alafu tukautawale kwa jina la Yesu. Sasa wanatoa sadaka, wanapata misukule, wanapata majini, wanafunga vitu mbalimbali vya kichawi kwa ajili ya kuwaibia watu wengine. Unasema wewe umeyapata wapi? Labda unasema mchungaji umeyapata wapi hayo? Kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 103. Fungua kwenye Biblia, wewe uliye na kitabu unaenda sambamba na mimi kwenye kitabu chako. Zaburi ya 106 mstari wa 37 na wewe mstari wa 30 na ngapi? Na 8. Biblia inasema hivi: naam, waliwatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia. Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Nchi inatiwa unajisi kwa damu. Damu zinazomwagika ni nyingi, watu wa Mungu. Kumbe Mungu analiona hilo. Mungu anasema nchi Tanzania inamwaga damu. Watu wanamwaga damu. Kuna watu wanatoa watoto wao. Kuna watu wanatoa mama zao. Kuna watu wanatoa watu wa karibu. Kuna watu wanawatoa ndugu zao. Wanakuwa mazezeta, wanakuwa misukule, wanamwaga damu.
Wakati anauawa Habili, Mungu anasema damu ya ndugu yako inanililia. Inanililia. Mungu anasema damu ya mtoto wake imemwagwa Tanzania, inamlilia Mungu, inamlilia Mungu, inaliona Baba, mimi nimemwagwa damu yangu. Bila shaka alikuwa mchungaji huyu, bila shaka alikuwa nabii wa kweli huyu, bila shaka alikuwa mtume wa kweli huyu, bila shaka alikuwa askofu kiongozi mkubwa huyu, bila hatia ameondoka duniani. Oh. Oh. Bila hatia, bila hatia watu wanaondoka, bila hatia watu wanafanyiwa, wanatengenezewa ajali, bila hatia watu wanachinjwa, bila hatia ujambazi umeendelea, bila hatia. Mungu anasema usifikirie amenyamaza. Isaya 22, 42 mstari wa 10 anasema nimenyamaza. Inatosha kwa damu zilizomwagika, inatosha, inatosha, inatosha. Watu wamelia, watu wamemwaga machozi mengi, watu wamelia kwa misiba ambayo haikuwa sawasawa. Watu wamelia kwa sababu kuna ajali zimetokea sio za kweli. Watu wameumizwa, wamefupishwa maisha yao. Watanzania hawa wanaotaka kutajirika, wachawi hawa wanaotaka kutajirika, mnataka kutajirika nyie? Mnataka kuwa na mali hapa duniani? Mnataka kuwa na magari hapa duniani? Mnataka kuwa na majumba hapa duniani? Mnataka kuwa na farasi nyie wachawi nyie wa Tanzania? Mnataka kufanya nini Tanzania? Mmeichafua. Oh, yeah. Oh. Mungu anasema nchi ikatiwa unajisi, na sisi tuko Tanzania, nchi imetiwa unajisi, lakini kwa wachache tu, kwa wachache tu. Inaumiza, inasikitisha, inaumiza, inasikitisha. Kuna watu haki zetu zimeondoka. Kuna watu wachache wanataka kumiliki maisha yetu, wanataka kutawala maisha yetu kwa lazima. Baba, ifike mwisho, ifike mwisho. Mungu tunakuomba ifike mwisho. Moto wake Yesu, moto wake kwa Watanzania, moto huu wake, moto wake. Tumeongea wakati mwingine, ndugu zangu, kuongea haitoshi. Kanisa la Bwana, kuongea haitoshi. Hawasemi na sisi hawa watu wanainuka kwenda kuua, hawaongei chochote makanisani. Sisi tunabaki tunapiga kelele, hatuingii kwenye maombi, hatumtafuti Mungu, tunabaki kusema maneno, kainuka mahali fulani, kainuka mahali fulani. Wanatoa sadaka, wanatoa sadaka. Kweli Mungu, usinyamaze kama ulivyosema, ulijizuia siku nyingi, yatosha. Usijizuie Baba. Jioni ya leo mahali hapo usijizuie Yesu. Watu hawa wako tayari kutubu, tuko tayari kutubu Yesu. Tafakari, tuko tayari kutubu. Kwa nini Yesu anajizuia? Maovu anayaona na neno lake amesema sitawaacha. Kwa nini amejizuia? Tuwe tayari kutubu, tuwe tayari kutubu.
Tuwe tayari kutubu. Sasa hebu nimalizie hapa. Mungu anasema nini? Nimalizie hapa tena tumuombe Mungu. Mungu nisaidie. Mungu nitie nguvu. Ni kazi ulionipa. Sitaki kuchoka. Tie nguvu Baba. Hesabu. Tumalizie hapo. Kesho tutaangalia aina za kafara. Hesabu sura ile ya 35 mstari wa 33 na mstari wa 34. Biblia inasema, umefika eh? Hesabu sura ile ya 35 mstari wa 33 na ule wa 34. Biblia inasema hivi, hamkuitia nchi, hivi hamkuitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia unajisi nchi, huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi muiketio, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Sasa Mungu anatuonya kanisa, anasema hivi, kama hawa wakimwaga damu wanaitia nchi unajisi. Wakimwaga damu Tanzania kutoa kafara, nchi ya Tanzania inatiwa unajisi kwa sababu tunaishi na wachawi. Mungu anauliza, sadaka yako ni ipi ya kuikomboa nchi? Anasema wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya damu iliyomwagwa na wachawi Tanzania. Maana wachawi wamezamisha meli, wachawi wameangusha magari barabarani, wachawi wamechinja mmoja mmoja, wachawi wameendelea kutoa damu hata kwa ngeo, wameendelea kujipatia nguvu, na Biblia inasema wakawatoa wana wao na binti zao, wakamwaga damu isiyo na hatia. Mungu analiuliza kanisa, hivi hamkuitia nchi unajisi ambayo mnaikalia nyie? Kwa sababu damu hutia nchi unajisi, wala hakuna sadaka inayotosha. Hakuna watu wanaojitoa kutafuta ufunuo wa Mungu. Tunafanyaje kuhusu damu inayomwagika Tanzania? Hakuna watu wanaojitoa tuingie kwenye maombi ya muda mrefu. Hakuna watu wanaojitoa tuingie kwenye maombi ya mkesha. Hakuna watu wanaojitoa hata kujenga madhabahu zao binafsi. Kwa hiyo unakuwepo kanisani unayumba, maana hata ile sadaka yako ya kuijenga tu madhabahu bado haipo. Unaingia kanisani kwa kawaida, na sadaka unapokwenda kutoa kanisani kwa kawaida. Nataka nikufundishe leo, usitoe sadaka yako kwa kawaida. Na kwa sababu nilisema wiki hii tutakuwa na mambo matatu msingi tuliojenga. Jambo la kiroho katika ulimwengu wa roho tutalitembelea, lakini tutatembelea kwa mtu anayetoa sadaka za kiroho, lakini pia tutakwenda kupiga roho ya uchawi na wachawi katika ulimwengu wa roho. Inawezekana tumefika kwenye eneo la sadaka ya kiroho. Kuna mtu hajui maana ya sadaka. Kuna mtu hajui maana ya kujitoa. Hujui maana ya kujitoa, ila unataka uwe upande wa Mungu. Hujui maana ya kutoa sadaka, lakini unataka uwe upande wa Mungu. Na kwenye kipengele hicho nitakizungumza vizuri wakati nitakapoanza kufundisha ujumbe wa pesa ni ya kiroho. Utaona jinsi ambavyo sisi tumeonewa kwenye eneo la pesa. Huwezi kufanikiwa kwa sababu hauko upande wa madhabahu yoyote. Hujawahi kujenga madhabahu kwa Bwana. Kwa hiyo hata kama ukiingia kanisani Nilikuwa namuombea asubuhi, yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Hebu sema kuhusu madhabahu ya hewani kule juu. Yaani sema tu kifupi, ngoja sikiliza. Kwamba wewe ulichukuliwa ukapelekwa kwenye madhabahu ya juu. Ulifanya tukio gani? Mwambie.
Haleluya, wana wa Mungu. Nakumbuka nilichukuliwa nikapelekwa kwenye madhabahu ya angani. Pale angani nilikuta nimelazwa chini. Nilipokuta nimelazwa chini, kuna nguvu fulani, yani nilitoka kule nikiwa na nguvu kubwa sana. Na kuna zilikuwa madhabahu mbili, madhabahu moja unashuka, unapanda, unashuka, unapanda. Siku nyingine tena nikakuta nimechukuliwa hivyo hivyo. Sasa nikastuka, nikaenda nikamuelezea mchungaji wangu.
Basi sasa sitaki ashuhudie sasa hivi huyu.
Amina.
Sawa eti? Ila huyu atashuhudia vitu
Amina.
vya kimadhabahu.
Amina.
Na nilikuwa nataka aseme pointi hii kwa sababu nataka kuizungumzia. Sawa? Sijataka kumuuliza nani alikupandisha kule juu. Sawa eh? Lakini yuko hapa atakuja kueleza siku moja. Inawezekana kabla hatujasambana.
Amina.
Lakini pointi anayoisema alichukuliwa. Usiniulize nani alimchukua. Najua mimi na yeye.
Amina.
Lakini na wewe utajua. Akampeleka kwenye madhabahu gani? Angani. Alienda na usafiri gani? Sijui. Alipofika hapo amekwambia alilazwa wapi? Sasa kumbe hata angani kuna chini. Si mimi nilikwambia wiki hii kitaeleweka? Eti? Si nilikwambia wiki hii kitaeleweka? Na kitaeleweka kweli kweli. Sasa nakwambia alipolala kwenye ile madhabahu ya kwanza, nyingine iko tofauti, unapanda na kushuka. Alitoka hapo ana nguvu. Hebu sema nguvu. Sasa utaijua ilikuwa ni nguvu gani? Lakini ni nguvu aliyoitoa madhabahuni. Tuko pamoja? Ni nguvu aliyoitoa wapi? Madhabahuni. Na ile nguvu aliyokuja nayo, kuna mambo ambayo alikuwa nayo yeye yana nguvu. Sasa madhabahu, mtu wa Mungu, sitaki kwenda sana huko kwa sababu nitaenda kushika ujumbe mwingine. Kuna vitu ambavyo Mungu anaendelea kunipa vya kuliponya kanisa, vya kuwaponya watu wa Mungu. Kuna watu wana mazoea, hawajui hata sadaka yake nini. Na shetani hakuna eneo lingine alilolipiga makanisani likadharaulika ni sadaka. Ikihubiriwa sadaka na mchungaji, nasema hivi mchungaji ameanza, ana njaa mchungaji. Ili nipa kesi kubwa sana kuhubiri sadaka wakati nilikuwa napita kwenye hali ngumu. Wakati mwingine nilikuwa nalazimika kutokuhubiri kabisa somo la sadaka. Mungu akanipa ufunuo huu ambao nakupa wewe. Wenzako wana nguvu kwa sababu wameziimarisha madhabahu zao. Na ndio maana kuna watu wanasema wachawi wana nguvu. Yaani shetani anayo sifa moja ambayo hatuwezi kupingana naye, maana anayo. Yeye ana uwezo wa kuizunguka dunia nzima kwa dakika moja. Sasa sisi ni zaidi, kwa sababu sisi hatuzunguki. Biblia inasema Mungu yuko kila mahali. Kwa kabla shetani hajazunguka sekunde 60, Mungu yuko hapa, alishafika siku nyingi. Kabla shetani hajainua mguu kukufuata wewe hapo ulipo, Mungu yupo. Lakini kuna watu wakati mwingine hata makanisa, wakati mwingine hata watu waliookoka, bado tunaendelea kumwogopa shetani.
Na kweli una hali ngumu. Si sawa? Si unajua una hali ngumu? Si unajua hata ile sadaka unayotoa kanisani ni ndogo kuliko kile ulicho hata nyumbani. Si ni sawa? Ah, si ni sawa? Hapaeleweki hapo. Ila utaelewa. Lakini wenzetu wakiambiwa, alafu ngoja nikwambie, hawasemagi kamtoe mtoto usiyempenda. Wanasemaga hivi, kamtoe mwanao wa kipekee unayempenda sana, katoe sadaka. Wanapigwa pale kwa Mungu mwenyewe. Yaani wao wanapigwa kwa Mungu mwenyewe. Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo wao hawakosei. Wanasema kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili aukomboe ulimwengu, na sisi tutawaambia watoe watoto wao wa pekee ili tukauchafue ulimwengu. Wanatoa, na wakitoa, Biblia imetuthibitishia wakawatoa wana wao na binti zao, wakamwaga damu isiyo na hatia, nchi ikachafuliwa, ikatiwa unajisi. Na Mungu akahoji, hamtaitia unajisi kwa vile hamjui hata kutoa sadaka. Hamtautia mji huu unajisi kwa kuwa hata hamna madhabahu. Na wakati mwingine ikahubiriwa sadaka, unasema hali ngumu jamani, ni mchungaji haoni kama kuna hali ngumu, anasema tu ujenzi, mara na kongamano, mara sijui na nini hivyo. Hayo ndio maisha ya wapendwa wengi, hayo ndio maisha ya Wakristo. Tumepigwa watu wa Mungu, tumepigwa kwenye hilo eneo, na ndio maana unaona kuna vitu vya namna hii, kuna mambo ya namna hii. Sisi tuna maombi ya mkesha Ijumaa, sawa? Basi kuna wakati tuko busy na shughuli zetu, lakini wachawi wana mikesha kila siku. Hivi saizi wameshaanza kupuliziana filimbi, leo tunakutana wapi? Kila siku. Sisi tukifululiza maombi, mchungaji naye jamani, maombi kila siku kila siku, imesema tu na kiasi. Wachawi hawana kiasi. Mchana wanaloga, usiku wanaloga, usiku wa manane wanaloga, mvua inanyesha wanaloga, baridi kali wanaenda. Lakini kuna wakati watu wa Mungu kamvua tu karasharashi. Vipi mbona leo hujaja kanisani? Baba, hata mwamvuli sina, si uliona hali ya hewa. Wachawi hawaonagi hali ya hewa. Mvua inanyesha, wataondoka waende kuloga. Na wanaenda kumloga wewe yule ambaye haujajitoa. Baridi unakaa nyumbani. Ibada inaendelea. Mchungaji huoni usiku unaendelea tu kuhubiri. Kuna watu. Sasa mimi na siku chache tu hapo unafikiri mniache nihubiri. Paulo akaabiria mpaka usiku wa manane. Na sisi leo hapa hatutoki mpaka usiku wa manane. Nashangilia tu lakini haimaliza. Mgeukie jirani yako, mwambie wiki hii ni ya sadaka. Mwambie wiki hii ni ya sadaka. Sasa
Wiki ya
unapaonaje? Nataka nikuagize, kwa sababu tayari nimeingia kulizungumzia somo la sadaka. Tumeingia kwenye kipengele cha pili. Wiki hii tuna maombi, na maombi yetu tunayaanza leo kumwambia Mungu tumepigwa kwa sababu Hatujajitoa. Tumepigwa kwa sababu hatuna madhabahu. Kuna wachache ambao nimekutana nao, nimezungumza na nyie kuhusu madhabahu zinazowafuatilia. Nataka nizungumze na kanisa. Umewahi kutoa sadaka, lakini wiki hii nenda uandae sadaka yako, uunganishe na tatizo lako lile kubwa ulilonalo. Amen. Maana Biblia inasema hivi, hamtaitia nchi unajisi. Wa kwanza kutiwa unajisi ni wewe. Unajisi utautoa nyumbani kwako, utauleta kanisani. Utautoa kanisani, utaupeleka mtaa wa pili, utaupeleka nchi nzima. Sasa leo hii tunasema hivi, hamtaitia unajisi nchi ambayo mnakaa, maana damu huitia unajisi nchi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya damu iliyomwagwa na wachawi Tanzania. Nataka unganisha sadaka yako. Utaunganisha. Wiki hii tunatoa sadaka. Wangapi mnaniunga mkono? Wiki hii tunatoa sadaka. Nenda kaiandae sadaka ya mwana wa pekee. Na mimi niseme, si, unajua mimi naweza nikasema kwa mfano ukienda kwa mganga, si mganga ndo mganga wako? Si ni sawa hivi? Agent wa shetani. Sawa? Kwa hiyo ndo mchungaji huyo. Ukienda kule anakuambia nenda kaandae sadaka ya pekee, mwana wako yule umpendaye, umtoe kafara, utatajirika. Sasa ngoja na mimi nisimame kwenye eneo hilo hilo nikutume, nenda kaandae sadaka ya mwana wako, yani kile unachokipenda, ulete ujenge madhabahu yako, na kuanzia hapo ujifunze, yani hiyo ujenge madhabahu yako. Na wakati utakuwa unaisogeza sadaka yako madhabahuni, mmesikia ushuhuda wa yule mama, mtausikia zaidi. Nitaendelea kukuinua inua, sawa eti mpaka mwisho utazungumza kile kilichokupata kwenye maisha yako. Madhabahu inapata nguvu kwa yule anayeijua madhabahu. Na madhabahu ni mahali pa kuchukulia nguvu kwenda mahali fulani, nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho iko madhabahuni. Kila nabii aliambiwa jenga madhabahu, toa sadaka. Wakati Eliya analeta uamsho kwenye nchi yake Israeli, akawaambia tushindanishe miungu, jenga madhabahu na toa sadaka, na nyie mtoe sadaka. Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu atakayeabudiwa. Lakini madhabahu ilijengwa ikatolewa sadaka. Na ndio maana wakati Mungu anasema na sisi kuhusu huduma hii ya Fire Revival, akasema na sisi toa sadaka. Kwenye semina yetu kule Tabora tulitoa sadaka mzee. Tukasema hii tunaitoa sadaka yetu, tunaijenga madhabahu ya Tanzania. Tulisema tunaijenga madhabahu ya nini? Ya Tanzania, ili tuwafuate wanyonge. Lakini lazima sadaka yetu iseme. Watu walishangaa. Leo mmefanyaje? Kitu gani? Wakasema mchungaji amefanya tukio gani la ajabu kiasi? Nikasema hiyo Mungu amesema na sisi tunawafuata wa Tanzania, lazima tuwatolee sadaka. Lakini wakati nazindua kitabu hiki, niliambiwa toa sadaka kwa ajili ya ujumbe huu ambao utawafikia watu wengi ulimwenguni. Nitakutia nguvu. Huduma yangu ya kwanza, huduma yangu ya nini? Ya kwanza, Nilitoa pisi 350 nikazigawa. Pisi 350. Si nyinyi mnauza 10,000 10,000 hapa kitabu eti? Piga hesabu. Ilikuwa ni yule nimpendaye. Alafu ngoja nikwambie, ule mkutano unaisha, mimi nina 700 mfukoni. Nimetoa sadaka. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kinakugusa kwenye ujumbe huu, kimetolewa sadaka. Kadhalika mzee nilipokuja Tanga, nilifanya vivyo hivyo. Na hata nikiwepo hapa, nimesema na mchungaji, nitatoa sadaka. Timu yetu itatoa sadaka. Na sadaka yetu kwa ajili ya huduma ya injili hii, tumesema tunacho kitabu kipya, hakijatoka bado, hata hakijasoma, kiko software ambacho nasema pesa ni ya kiroho, kitazinduliwa hapa. Kikizinduliwa hapa, hatuchukui hata shilingi. Kikizinduliwa hapa, tunataka matofali yapangwe, kazi ya Mungu iende. Lengo ni kuijenga madhabahu. Lengo ni kuijenga madhabahu ili tuwafikie Watanzania, ili tufikie ulimwengu, ili tufikie watu wengi. Tunajenga madhabahu ya Bwana. Kampeni yangu sio mmoja mbinguni 1000 kuzimu. Hiyo mimi nimeshaifuta. Sitaki kuhubiri injili ya hivyo. Mimi nasema wote mbinguni, kuzimu ikose. Itakosaje? Ni mpaka watu tutembee kwenye ufunuo, ni watu tutembee kwenye kujitoa, ni watu tufanye kazi ya Mungu bila kuchoka. Simama. Hivyo tu. Nimekutenda dhambi, maana sijui maana ya madhabahu, sikuijua, hata sikuijenga. Tazama, Musa alijenga madhabahu, Elia alijenga madhabahu kwa ajili ya kuleta uamsho. Manabii wa Baali walikuwa wameinuka kwa kipindi cha Elia, akamjengea Bwana madhabahu. Madhabahu hiyo ikafanya Israeli yote ikaokolewa. Mimi leo moyo wangu uko wazi, nitatoa sadaka kwa kuijenga madhabahu, madhabahu ya kwangu, madhabahu ya familia yangu, madhabahu ya kanisa langu, madhabahu ya Tanzania. Nitatoa sadaka kwa ajili ya Watanzania waliopotea. Nitatoa sadaka ile niipendayo kwa ajili ya Tanzania, ili Watanzania waokolewe, waokolewe kwa jina la Yesu. Tulia. Nataka nikuombee nguvu ya ajabu sana ambayo wakati mwingine imekuwa ikikuzuilia. Unataka kufanya jambo fulani, unaogopa, sitaki kufanya hivi, nitapata shida. Hiyo nguvu hiyo ni ya kukurudisha nyuma, ni ya kukutoa kwenye uwepo wa Mungu, ni ya kukutoa kwenye eneo la Mungu. Hiyo nguvu imesababisha maisha yako yawe chini, maana wanaoshindana na wewe wamekunajisi, wanaoshindana na wewe wamekupiga kwa kuwa wana nguvu nyingi ya sadaka. Wametoa watoto wao, wametoa sadaka ya damu ya wanyama, wametoa sadaka ya damu ya ndege, wametoa. Na nilikwambia thamani ya sadaka ya kuku akikutuma mganga au mchawi, thamani yake sio yule kuku unayemnunua 20,000, hata kama ukimnunua laki. Nikasema thamani yake ni uhai wa yule mnyama anayetolewa sadaka. Ona thamani ya watu jinsi wanavyotoa sadaka, uhai wa watoto wao, uhai wa wake zao, uhai wa ndugu zao, uhai wa watumishi Wengine ambao wakati mwingine wakuta hana hatia wanatolewa sadaka. Madhabahu yako iko wapi? Huijui madhabahu. Madhabahu yako iko wapi? Madhabahu yako iko wapi? Mahali gani unakwenda kumlilia Mungu? Na kwa sababu wiki hii Mungu ameshusha neema yake mahali hapa, nitakufundisha maana ya madhabahu na jinsi ya kuipalilia madhabahu yako. Lazima ndio mahali unapokwenda kusemea shida zako. Madhabahu. Haleluya. Madhabahu. Madhabahu ijengwe ndani ya moyo wako. Unajua Yesu akasema mahali moyo wako ulipo na hazina yako iko hapo. Moyo, ndani ya moyo wako ndio kwenye ibada. Ukitanguliza mali zako, hiyo imekuwa ibada yako. Utapigwa na hiyo mali itaondolewa na wachawi wanaendelea kuroga kila siku. Hata sasa wanajiandaa watoe kafara ili wawe na magari. Tutapigwa. Wanajiandaa watoe kafara ili wapandishwe vyeo. Wewe huna madhabahu, cheo gani utapanda? Huna sadaka, huduma gani itakwenda? Wapi unapenya? Mungu akaupenda ulimwengu alipotaka kuhubiri mwana wa pekee Yesu Kristo. Alimpenda, alitamani aishi naye mbinguni, lakini kwa sababu ya upendo wa mwanadamu akasema haijalishi yule nimpendaye aende ulimwenguni, aiache enzi yake, kwa sadaka hii akaukomboe ulimwengu, kwa sadaka aipendayo. Haleluya! Sadaka. Shetani amehubiri vibaya. Tuliposema sadaka, yeye akasema wachungaji wanataka za kula, lakini ulipoenda kwa mganga umetoa pesa nyingi. Haleluya, haleluya. Ibrahimu alipotakiwa apimwe imani yake, Mungu akasema nitamjaribu Ibrahimu kama ananiamini, nimjaribu kwa mwanae ampendaye, amtoe sadaka ya kafara. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na upendo, alisema hazina yangu ndiyo Mungu wangu, mtoto huyu ulinipa wewe. Ibrahimu akasema haijalishi, anaweza Mungu kunirejeshea hata akimtoa kuzimu. Imani hiyo. Na hakuna anayetoa sadaka bila imani. Haleluya. Ibrahimu akamchukua mwanae, hakumwaga hata mke wake. Maana bila shaka kungekuwa na maswali, unawezaje kumtoa mtoto wa pekee ambaye tumemuomba miaka mingi hatujawahi kupata mtoto? Inawezekana kuna wakati ukitaka kutoa sadaka yako ile unaipenda, unaanza kuwaza, nilipata shida sana kutafuta hiki kitu, leo siwezi kukitoa. Kumbe umekandamizwa kwenye eneo hilo. Haleluya. Naona kuna watu wanafunguliwa kwenye eneo la sadaka na madhabahu juu yake. Kuna watu wanafunguliwa hapa. Hey, kuna watu mawe yanaondoka katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanafunguka huko. Kuna watu wanafunguka huko. Yes. Kuna watu wanafunguka. Kuna watu wanafunguka. Isikupite hii nguvu. Haleluya. Tafakari juu ya maisha yako. Ulipigwa kwenye sadaka. Ulipigwa kujenga madhabahu. Nguvu yako huna. Shuhuda wa mwanamke amesimama hapa mbele.
Funika macho yako, inua mikono yako kwa uaminifu, uipokee nguvu hii. Haleluya. Tutaonana na Mwokozi wetu tukishinda. Unatakiwa kushinda. Tukishinda. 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 Nguvu isikupite. Umoto usikupite. Kama sekapapa. Kuroko sakapapa. Ribobo sikapakasa. Yes. Nguvu isikupite. Kuna mahali umekandamizwa. Kuna mahali umekandamizwa kwenye eneo. Yes. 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 Anza kumwambia Baba asante umeniponya. Anza kumwambia Jehova asante umeniponya. Kuna watu mmefunguliwa hapa. Mwambie Baba asante. Fungua kinywa chako. Mwambie Baba asante. Asante Jehova. Asante Mfalme. Asante Mtakatifu. Asante Mungu mkuu. Asante kwa wema wako. Mwambie Baba asante. Kuna mahali umenitoa. Watoto wako Baba, kuna mahali umewatoa. Mwache, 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 mwache. Mwache, mwache. Kwa jina la Yesu. Sogeza hapa mbele, sogeza hapa mbele. Shemasi, waangalie wale wanaofunguliwa huko. Kuna watu wanapokea. Kuna watu wanapokea mtembeo wa ajabu. Kuna watu wamerogwa kwa kutumia sadaka. Wachawi wametoa sadaka. Wamejenga madhabahu ili waendelee kuteseka, ili waendelee kutabika. Wamejenga madhabahu. Biblia inasema wakajenga mahali palipoinuka ili waonekane milimani, mapangoni, walijenga kwa mawe, wakatoa sadaka kwa miungu ya Baali. Sadaka imetolewa kuzimu, shetani ametoa sadaka ya damu kulinyamazisha kanisa, kuwanyamazisha watu wa Mungu wasiombe. Ametoa sadaka ya kafara ili Tanzania iendelee kutabika, Watanzania waendelee. Yes, endelea kumwambia Baba asante, usinyamaze, anza kumtukuza Mungu, maana amekufungua kwenye hicho kifungo. Funguka fahamu zako, pokea neema ya kuitembeza nchi. Rebao kusakapa yebo.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Yes. Wako watu wamefunguliwa.
Bwana,
Anza kuomba, anza kumwambia Bwana tena.
saa yako kufunguliwa.
Maana ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kupokea neema.
Ita Bwana,
Kila ni neema, isikupite, isikupite. Somo hili litaendana na nguvu ya madhabahu na nguvu ya kuzipinga sadaka za shetani. Lazima tuzipinge, lakini kabla haujaipinga umeijenga madhabahu yako. Kuna watu wakati mwingine umetolewa sadaka ili tumbo lako lifungwe, usiwe na mtoto. Sadaka imetolewa. Wiki hii ni wiki ya sadaka kwako, utapokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu fanya jambo.
Wengine wamefungwa magonjwa mbalimbali, zimetolewa sadaka. Jioni ya leo natangaza kupinga sadaka zote, maana ni wiki ya sadaka, ni wiki ya sadaka ya kiroho, ni wiki ya sadaka ya kiroho, ni wiki ya sadaka ya kiroho. Kuna watu wanajengewa madhabahu, kuna watu madhabahu zao zinasimama, kuna watu madhabahu zao zinajengwa, kuna watu madhabahu zao. Mungu vinakuachilia hapo sasa. Endelea kumwamini Jehova, anatenda muujiza. Kuna vitu umefunikwa ndani yako, kuna vitu umevalishwa usionekane, una vyeti havijawahi kufanya kazi, una maisha yako mazuri hujawahi kuolewa. Katika jina la Yesu Kristo, kuna jambo unalihitaji. Wakati mwingine ni mwanafunzi, umekuwa ukifanya mitihani vizuri, lakini ghafla mitihani ikakata. Umerogwa kwa nguvu ya sadaka. Wiki hii Haleluya. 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 Mfungue. Mfungue.
Iletayo ukombozi, damu iletayo ukombozi, damu iletayo ukombozi. Inua mkono wako, inua mikono yako, anza kumwambia Yesu, fungua sasa vifungo vilivyofungwa juu yangu, vifungo vilivyofungwa juu yangu, laana iliyotupwa juu yangu, uchawi uliotupwa juu yangu, madhabahu iliyojengwa kwa ajili ya kushushwa juu, kwa ajili ya kushushwa, kwa ajili ya kushushwa.
Kwa jina
Anza kumwita Yesu kule nyuma, anza kumwita Yesu, anza kumwita Yesu. Hudumu moja ongezeka, anza kumwita Yesu, anza kumwita Yesu, anza kumwita Yesu. Saa ya kuvunja uchawi, saa ya kuvunja madhabahu, saa ya kuvunja madhabahu ya magonjwa, anza kuvunja madhabahu yao. Anza, anza, sio wa kushoto wala kulia kwako. Yuko Yesu aliye juu mbinguni, anafanya kazi, anashusha nguvu yake, iko damu yake inayokukomboa kutoka kwenye minyororo. Umeshushwa cheo chako, umeondolewa kwenye afya yako, umevikwa magonjwa. Saa ya kuinuliwa.
Kurudisha, saa ya kumiliki. Inua mkono wa kuume namna hiyo, inua mkono wa kuume namna hiyo, wacha kuleta mizaa. Inua mkono wako namna hiyo, wala hauko salama, wala salama.
Ndani ya mtu na kuamuru wewe mtu ndani ya mtu,
Nenda kuinua mikono namna hiyo.
toka!
Shakarababosa.
Hautaweza kummiliki binti huyu, hautaweza kumtawala kuanzia leo. Utoke ndani yake, utoke ndani yake, usisimame tena. Sadaka zako nazipiga na kuzivunja, hazina sehemu tena.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo binti, urudi katika hali yako ya ubinadamu kwa jina la Yesu. Upone, uwe salama, uwe wewe na wala si mwingine. Uwe wewe ukaishi maisha yako, ndani yako asiishi mwingine, ndani yako asiishi mwingine, ndani yako asiatengeneze maisha yako mwingine.
Sogeza.
Uwe ni wewe kuanzia sasa. Pokea uponyaji katika damu ya Yesu.
Haya,
Mwacha, mwacha. Hii ni operation inaendelea. Simama juu wote. Kama huna sababu ya kukaa, simama juu. Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu kwa ufunuo huu. Ninafunguliwa. Ninafunguliwa. Ninapokea muujiza wangu. Kuanzia sasa mimi sio yule tena. Mimi ni mpya. Na vitu vyangu ni vipya. Sadaka zangu ni mpya. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umenifungua, kwa kuwa umeniponya. Sasa nitatembea, nitatembea katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele vya kutosha kabisa. Piga.